Yes, e bwana, vipi wewe mtazamaji wa Pangani TV? Ni mimi mwanahabari wako Nyapara wa Kitaa. Kabla sijaanza kuitoa habari hii, cha kwanza kabisa usisahau kusubscribe, kulike na kushare chaneli yako ya Pangani TV. E bwana, nikujuze tu kwamba sasa hivi klabu ya Yanga imepigwa na simanzi nzito. Pameingia mzizimo mkali sana kwa kitu ambacho kimeenda tokea. Huu ni msiba, msiba mkubwa sana pale Yanga. Wamepooza wote kuanzia viongozi mpaka mashabiki. E bwana, tayari yule waliomchukulia mtani na kule amechukuliwa. Yani nasema vipi, yule mchezaji mkubwa kabisa kimataifa Clatous Chama, au sio bwana, ameondoka Yanga na kurudi kwao. Kwa hiyo alilolikosa Simba na Yanga naye pia kalikosa, na mashabiki wa Yanga walikuwa na furaha sana kumwona Chama kutua pale Jangwani, na mashabiki wa Simba walisema huyo ni babu tu, tumeamua kumwacha, mtamweza nyinyi. Kwa hiyo mwisho wa siku wameshindwa katika makubaliano ya kimalipo, wameshindwa kukizi vigezo vya Chama na Chama kaamua kuondoka. E bana, wengi wanasema kwamba Yanga ni watu wa kiki tu, lakini pesa hakuna. Wewe mtazamaji, una lipi la kuongea hapo? Shusha komenti yako ili tuendelee kujua kipi cha ukweli kati ya haya kwamba Yanga ameshindwa kulipa.